Na inampendeza Mwenyezi Mungu niseme mimi kwa sababu na wengine na wajua mimi. Sasa mimi naomba msinishangilie sana, mwache tu haya maneno yaingie. Swalini Mtume. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa rafiki yangu Magufuli, ulipoteuliwa nilituma message ya kukupongeza, lakini nikaona haingii, nikaipitisha kwa mama. Na kwenye message ile nilisema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Chama cha Mapinduzi kimefanya vizuri kukutwisha mzigo huo. Lakini naomba ndugu zangu niseme maneno machache ambayo niliwahi kumwambia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete wakati alipoteuliwa. Na maneno hayo niliyatoa kwenye kitabu cha Isaya. Isaya 6. Isaya anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Ndipo nikasema, mimi hapa Bwana, nitume mimi Bwana. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi Bwana. Mheshimiwa Magufuli, tunakushukuru kwa kukiambia Chama cha Mapinduzi tukutume wewe, na tuna uhakika kwamba tunatuma mtu sawasawa. Lakini nisome maneno mengine kutoka kitabu cha Yeremia. Nabii Yeremia alipopewa utume alisema, mimi ni mtoto mdogo, kazi hii siiwezi. Lakini Mungu akamwambia Nabii Yesaya, usiogope, nitatia maneno yangu katika kinywa chako na wewe utakwenda kusema kwa niaba yetu. Na hilo ndio neno la Bwana. Ndugu Magufuli, usiogope. Chama cha Mapinduzi kitatia maneno katika kinywa chako na wewe utakwenda nchi nzima ukisema kwa niaba yetu. Na maneno yetu yako katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, usiyaokote mahali pengine popote. Lakini Bwana Yesu alipowatuma wanafunzi wake kwenda kueneza Injili, walimuuliza, hivi Bwana, wakituuliza tutawaambia nini? Akawaambia, nendeni tu, Roho Mtakatifu atawaambia cha kusema. Pamoja na kukupa ilani, na kwa kuwa wewe utakuwa rais, basi sema na ya kwako, kwani utakapokwenda Ikulu si wewe ndio unayotekeleza? Mwenzako Mheshimiwa Jakaya hatukumwambia UDOM kwenye ilani, lakini amejenga. Mzee Mkapa ilani haikumwambia ujenge daraja kule Mto Malagarasi, lakini amejenga mto linaitwa sasa hivi daraja la Mkapa, kajenga. Hatukuwa tumemtuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli, mradi utakwenda Ikulu, utakapokwenda kwenye mikutano, sema na mengine yanayowakera watu ambao sisi hatukuandika kwenye ilani, si utakuwa rais? Sasa una wasiwasi gani? Jambo lingine ambalo nataka niseme ni kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Lipumba. Mheshimiwa Lipumba amejiuzuru, na alipojiuzuru alisema dhamira yangu inanisuta, lakini hakutoboa dhamira gani. Dhamira iliyokuwa inamsuta ni kwamba amesema wakati wanachama wa CCM wanachukua fomu kugombea urais, Lipumba akasema nashangaa wanaostahili kwenda jela CCM ndio wanaochukua fomu.
CCM ikawagundua wanaostahili kwenda jela ni pamoja na Mheshimiwa Lowassa. Na kwa kuwa anayestahili kwenda jela kesha kwenda Chadema, kesha kwenda Ukawa, akasema natoka, dhamira inanisuta. Dhamira inayomsuta ni kwamba wanaostahili kwenda jela wamehamia CCM. Kwa hiyo akaona afadhali niondoke. Kwa hiyo nampongeza sana. Wa pili ni Dr. Wilbrod Slaa, na yeye vile vile alisema Lowassa fisadi, na katika ile orodha ya watu 12 Lowassa alikuwa mtu wa 9. Sasa kama ulimwambia fisadi, mla rushwa, na leo mla rushwa anakuja Chadema, una sababu ya kukaa naye meza moja? Akaondoka. Kwa hiyo mimi nampongeza. Sasa yako maneno, mambo ambayo mengine hamyajui kutoka kwa Mheshimiwa Lowassa, ni aseme mimi, na nikisha yasema nitamuomba Mheshimiwa Lowassa asimame hadharani ayakane. Kuna kijana mmoja mtangazaji wa Channel 10 alisema ananialika mimi nikakutane na Tambwe, nikasema sitaki. Tambwe ni kinda, nataka unialike mimi na Lowassa tuje tuzungumze. Sasa kwa sababu hakunialika, naomba niseme hapa. Na Mheshimiwa Magufuli, usiseme tunakumalizia muda. Mimi Yohana Mbatizaji na kutengenezea njia. Kuna mtu aliniambia, nilisahau, kumbe kahamia Ukawa. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Kwa hiyo sisi tunaotangulia hapa tunanyoosha mapito ya yule mheshimiwa. Sasa usilalamike, mbona muda unaisha. Tunafanya kazi hiyo hiyo utakao kuja kuifanya hapa. Haleluya. Lowassa alitaka kuondoka CCM mwaka 1995 na aliniandikia barua mimi. Tumeingia kwenye NEC, anagombea urais na mheshimiwa Bale. Hakuingia kwenye tano bora. Hakuingia kwenye tano bora. Tulipoingia kwenye NEC, mimi nikamtazama, sikumuona. Nikainua mkono nikasema, mbona Lowassa jina lake halipo? Nikajibiwa, nikaambiwa ni kijana mdogo na ana utajiri mkubwa, haujulikani alikoupata. Nikawauliza mimi, je, mmemuita? Maana Chama cha Mapinduzi kama kuna mwenzenu mnamuonea wasiwasi, mnamuita, mmemuita? Wakasema hatukumuita. Nikasema naomba aje. Mwalimu akaniambia, Yusuf atakapokuja swali hilo uulize wewe, mwenye kiherehere cha kumtetea umuulize wewe. Akaingia. Nikaambia Yusuf, kasimama. Nikamwambia, bwana mkubwa, wewe hukuteuliwa kugombea urais, na sababu kubwa ni kwamba ni kijana mdogo, una pesa nyingi, una mali nyingi, tueleze umezipata wapi? Akasimama akasema, wazee, Mimi nina mali kama walivyo mali wenye mali watu wengine. Akaambiwa zako zimezidi, umri mdogo, mali nyingi. Alikiri kwamba anazo lakini sio nyingi. Akaambiwa bwana, kuna mtu mmoja alikwenda kwa Yesu akasema nibatize. Akaambiwa bwana, wewe ukitaka tukubatize nenda katupe kila ulichokuwa nacho ndio uje unifuate. Kwa hiyo Lowassa, wewe hutoshi kuwa rais. Ni mwaka 95. Alipoingia ndani ya mkutano akaambiwa na marafiki zake kwamba Makamba akakutetea. Akaniandikia kibarua akasema, ndugu yangu Yusuf, nakushukuru kwa kunitetea, lakini nakuuliza kuna sababu mimi ya kubaki CCM? Bahati mbaya nilimjibu kwenye kibarua kile kile, ningekibandika kesho kwenye magazeti mkakiona. Nikamwambia unaruka matope, unakanyaga mavi, baki huku huku. Sasa hiyo ni mwaka 95. Leo na alipopewa waziri mkuu mliona yaliyotokea. Baada ya muda mfupi akaambiwa, bwana kaa pembeni, wewe huviwezi. Kwa hiyo mimi nataka kukipongeza chama changu cha Mapinduzi kwamba yale ya 95 ndio walioyafanya juzi, kwamba hutoshi, una mali nyingi zaidi, tulitegemea ungejisahihisha, lakini sivyo. Kwa hiyo vijana wadogo na wazee wenzangu, tunaposema Lowassa fisadi ni toka 95. Na Lowassa alipohama juzi kwenda Ukawa, kwake yeye anaona amechelewa, alitaka kwenda 95. Hilo la kwanza. Lakini la pili, rafiki yangu Lowassa anapita anawaambia watu, nakerwa na umaskini, nakerwa na umaskini, nakerwa na umaskini, nitaiendesha nchi mchaka mchaka, sisi ni wanamgambo. Haelezi atatuendesha mchaka mchaka vipi? Na umasikini Lowassa anaosema sio wa wananchi, ni wake. Nitatoa ushahidi. Kuna ranchi ya Mkata, kuna kijiji cha Twatwatwa, kuna kijiji cha Mabwegere, kuna kijiji cha Kiduhi, kuna kijiji cha Kambala. Lakini ranchi ya Mkata Lowassa akampa rafiki yake wa hoteli ya Namu, na yeye yumo. Kama ana uchungu na wafugaji wa Morogoro, kwa nini ranchi ile hakuwapa wafugaji wa Twatwatwa? Kwa nini hakuwapa watu wa Mabwegere? Kwa nini hakuwapa watu wa Kiduhi? Kwa nini hakuwapa watu wa Kambala? Nakerwa na umaskini wa Tanzania. Anakerwa na umaskini wake. Kana kwamba haitoshi, pale Handeni iko ranchi ya Mzeri. Wananchi wa Handeni hawana maeneo ya kufugia. Wako Wamasai wa Kibrashi hawana maeneo ya kufugia. Lowassa alipokuwa waziri wa mifugo na uvuvi kajipa ranchi ya Mzeri, na ana ng'ombe anafanya kuwatembelea kwa helikopta. Huyo ndiye Lowassa anayeomba urais. CCM oye! Kana kwamba haitoshi, kule kwao Monduli, nilikuwa katibu mtendaji wa CCM kule, kuna ranchi ya Leken ilikuwa ya ushirika toka enzi za Sokoine. Lowassa yumo kwenye shule, yumo kwenye bodaboda, yumo kwenye daladala, yumo Namuona Dar es Salaam anazunguka. Nimekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa miaka 10, hajatembelea mkoa. Alikuja siku moja tu kutembelea barabara ya Shekilango. Wamachinga hawakuwepo, msongamano haukuwepo. Anakuja leo, kuna nini? Atoke hadharani ayaseme haya. Kwa hiyo CCM imemuacha. Na unajua hata uongo unawekwa akiba. Lowassa ni muongo kiasi cha kwamba anasema amekwenda jeshi, na mimi nilikuwepo, hataji brigadia aliyoko, hataji mkubwa wake alikuwa nani, anasema hata sahau vita vya Uganda. Aliyetuandika kwenda vitani ni Mheshimiwa Jakaya. Mungu Sumaye amekaa uwaziri mkuu miaka 10. Jamani, mumpongeze mzee Mkapa, anavumilia. Mimi sio mshabiki wa taarabu, lakini kuna wimbo mmoja naupenda sana, ule unaosema tutabanana hapa hapa. Yule mwanamke kuna ubeti anaimba, anasema kwani una uzuri gani, si bora tumehurumiwa. Ngoja nirudie, yule mwanamke anamuimba mwenzake, anamwambia kwani una uzuri gani, si bora tumehurumiwa. Amekuwa waziri mkuu, kwani ana uzuri gani? Ana uhodari gani? Amehurumiwa. Hata shule amekwenda baada ya kustaafu, ili anajua CCM amesema ili ugombee urais lazima uwe na digrii. Yeye alikuwa hana. Ndio waziri mkuu wa form 6. Amehurumiwa, leo anatuona sisi wehu. Sasa pale njiani bado ninyi mnakaa Morogoro, kuna shamba pale Morogoro, kwa shamba la ushirika, Kabla hujafika Mvomero ukiingia kulia, kajipa yeye lina eka 300, kajipa yeye mwenyewe, akajipa na lile ghala la kijiji. Pale panaitwa Magore. Huyo ndiye Sumaye. Kwa maana nyingine, Sumaye ni kabaila. Ukabaila ni unyonyaji, lakini kabaila anatumia sana ardhi. Kwa hiyo kuna maeneo mengine tunayaweka akiba. Leo anafika analalamika, mimi, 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 mimi. Hivi CCM ina haja ya mwizi? CCM ina haja ya kabaila? Ndugu zangu, simalizie Bwana Magufuli, nimekuja kueleza ya Lowassa na naweka akiba atakapojitokeza, maana nikiyamaliza yote leo, akijitokeza nitashindwa kumwambia. Naweka akiba, natafuta mahali pengine nimwambie. Kama Lowassa ni waziri mkuu na yuko hali hii, akiingia Ikulu mnabaki na hali gani? Sasa vijana, acheni kushabikia mwenzenu. Hana haja na umaskini wenu, ana haja na umaskini wake na familia yake. Pale Monduli dada yake ndiyo amepewa tenda zote za halmashauri mpaka penseli, na kama anabisha atokee, tenda zote za halmashauri ya Monduli kapewa dada yake Lowassa mpaka penseli. Jamani, nafikiri kwa leo inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Magufuli hoye! Kwa kweli raha sana.